Huoni kwamba labda maneno yaliyotoka katika kinywa cha mama yako yalikuwa na uzito kidogo? Kwa sababu kama vile mzazi anaweza kukwambia ya kwamba
Utanifuata.
utanifata.
Ehe.
Unajua katika sisi jamii za Kiafrika maneno kama hayo tunayachukua kama aidha ni laana ama yanaweza nenwa tu na mtu aliye na intention mbaya kuhusu maisha yako, ama ana kusudi anaenda kufanya kitu kichafu.
Ehe. Kama laana kabisa. Mhm. Hata kama alikuwa anataka nitoke kule, tayari ni laana kwamba sitakaa pale,
That is the thing.
Mema umetenda ndani ya maisha yangu, sijui nikulinganishe na nani Baba, tumaini la karibu ni wewe Baba, kimbilio langu lote na ngao langu
hakutaka. Kwa hivyo ikabidi tu.
Naam, mtazamaji, na kusalimu hapo ulipo katika jina la Yesu, nikitumai kwamba usalama na buheri wa afya.
nitapopatwa na.
Majina yangu ni Mchungaji Wycliffe Jackson, na leo katika kipindi chetu leo katika runinga yako tunakuletea kipindi cha shuhuda za kipekee ambazo mara nyingi kupitia katika ushuhuda kama hizi tumepata kwamba maisha ya wengi yanaimarishwa, ndoa zinapona, familia zinarejeleana, makanisa yamekuwa yakipona na mambo mengi yamekuwa yakifanyika katika jamii zetu kupitia katika shuhuda kama hizi. Na leo pia nakuhakikishia katika jina la Yesu ya kwamba pia nayo hii ni ya kipekee, na kupitia kwayo utapata kuimarika. Tangamana pamoja nasi na naamini ya kwamba utabarikiwa. Lakini labda kabla tujaenda sana, ningelipenda tuanze kwa maombi, na haswa kutoka kwa mama yetu Joyce atuongoze katika kipindi cha maombi katika jina la Yesu. Karibu sana mama.
Nashukuru Mungu kwa umbali huu, na ningependa kuomba ili Mungu awe kiongozi wetu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mwokozi wetu, tunakuinua, tunasema ni asante Bwana, wewe unatosha, unatulinda kila wakati, na hata imekupendeza Bwana ukatukutanishe tena hapa katika mahojiano hayo Bwana.
Yes.
Asante Kristo, tunakualika tunapoanza tuanze na wewe.
Yes.
Tunakualika Kristo ukatufundishe zaidi. Tunakualika Kristo uwe pamoja nasi ili mambo haya yakaweze kuwa mafunzo kwa wengi. Asante Mfalme kwa kila maisha ambayo tumepitia, na tunapoanza tuanze na wewe hadi tumalize na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Amen. Naam, mara tena sawia na jinsi nilivyokuarifu hapo awali mtazamaji, ni kwamba leo tunakuletea kipindi chetu cha shuhuda za kipekee na ambacho kupitia kwacho utapata kutiwa changamoto na labda utapata kufahamu ya kwamba vitu ambavyo umekuwa ukipigana navyo ni vitu ambavyo ulikuwa unapaswa kuwa umevisuluhisha kitambo. Na mara nyingi vile ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba hakuna jaribio linalompata mwanadamu katika maisha haya ya kawaida ambalo si la kawaida, limemtendekea mwingine, limemfanyikia mwingine, na kama halikumvunja, kama halikummeza, hata pia wewe utaimarishwa ndani mwake. Amen. Hivyo basi, labda kabla hatujaenda sana, mtazamaji wangu, nataka kutia kwako kama changamoto. Imagine miaka 38 katika ndoa, isipokuwa miaka 3 mkiwa pamoja. Hapo katikati kuna changamoto za hapa na pale, lakini baadaye sawia na jinsi alivyokusudia Mungu, mnapata kurejeleana na maisha yanaendelea na bado ni ndoa. Hivyo labda kabla tujaenda sana, ningelipenda kuwaalika mashuhuda wetu siku ya leo tukapata kusikia kutoka kwao. Nianze na mzee wetu Edward, atatueleza majina yake na kisha baadaye atuongoze katika utangulizi. Karibu sana mzee.
Kwa majina naitwa Edward Mukabi Namale. Nilizaliwa miaka 60 iliyopita na mimi nimeokoka na mpenda Yesu kama Bwana Mwokozi katika maisha yangu.
Naam.
Haswa hili jambo la furaha sana, hata ningelipenda kuletea wasikilizaji kwamba tunapozungumziana juu ya hili jambo litaweza kuwajenga na kuwafanya kuwa nyumba zenu kuwa katika mambo usiyoweza kutingizika.
Naam. Naam, naam.
Na nashukuru sana Mungu kwa wakati huu, haswa kwa wasikilizaji wetu, ya kwamba tulianza maisha na Mama Joy akiwa msichana, akiwa bado kwa shule, nikamchukua tukaishi na yeye kwa muda mfupi, lakini mzazi mmoja akamchukua, kaenda pamoja naye baada ya kupata watoto wawili, na ikawa ni shida tangu wakati huo.
Yes.
Naam.
Tukaweza kutengana kwa hizi miaka zote zinazungumzia miaka 38. Lakini kwa mapenzi ya Mungu jinsi alivyosema kwamba ile ambayo ameshikanisha hauwezi kutenganisha.
Naam.
Imekuwa jambo la busara kwamba tuweze kurudiana kwa mapenzi ya Mungu.
Microphone.
Na tumerudiana. Tumekaa mbali kwa miaka mingi, lakini wakati huu nashukuru kwa sababu tumerudiana. Tunakaa pamoja kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Asante.
Mmeoana.
Tumeoana.
Labda kabla tujafika hapo, mtu wa Mungu, tafadhali niruhusu pia nisikie kutoka kwa mama, labda kwa utangulizi tu atuambie majina yake ni nani, ametoka wapi, nini na nini na mambo mengine kama imekuwaje katika hili swala. Naam, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Changamoto duniani ni nyingi. Na mambo ambayo tumepitia kwa kweli ni historia ambayo haieleweki. Kwa sababu jinsi alivyosema mume wangu ni kwamba tuliachana kwa muda huo mrefu baada ya kukaa kwa muda mfupi. Ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu nilijaribu kuweza kupata mawasiliano na yeye, naye akawa anajaribu kupata mawasiliano na mimi, haikuwezekana. Na kutowezekana kwenyewe ilikuwa kwamba sasa mimi naishi mbali na yeye akawa anaishi mbali. Baadaye Mungu akanineemesha kwenda nje ya nchi, na huko ndio ikawa mbali zaidi, na hatukuweza kuwa na mawasiliano.
Naam.
Ya kwa kweli ilikuwa changamoto ngumu sana kwa sababu yeye alikuwa akikutana na watoto lakini hawaniambii. Hakuwa ananiambia. Nawauliza, mnawasiliana na baba yenu? Wananikataza, hapana, hata namba yake hatuna. Sasa sikujua kumbe walikuwa wanakutana. Na mama pia hakuweza kuniambia kwamba alikuwa kwa wakati fulani alikuwa akitembea kule nyumbani, anawatembelea hata watoto, hata marehemu baba mkwe aliwahi kuja kule nyumbani.
Naam.
Lakini mama hakuniambia. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo nilikuwa nimefichwa. Na wakati nilikuwa bado kijana mdogo, ikabidi niheshimu, ninyamaze. Sikuweza kuwa na nguvu ya kufuatilia. Kwa hivyo maisha yamekuwa magumu, ingawaje niliishi moyoni nilikuwa ninamfikiria na ninampenda bado kabisa.
Oh my God.
Ya ilipotokea kwamba tunawasiliana kijuzi hivi, ilikuwa maajabu.
Naam, naam. Naam, mtazamaji unasikia jinsi alivyo, ndio kwa sababu nimekuambia leo katika mahojiano haya kuna jambo ambalo litapata kuibuka katika maisha yako na utapata kusaidiwa na Mungu kivingine tofauti. Ilikuwaje hawa watu wameoana wakatenganishwa na hali kidogo, hawakukosana, mmeoana, mnaishi pamoja, alafu hali inatokea. Tunataka kwamba mzee na mama wapate kushiriki na sisi changamoto ambazo ziliwasababisha wao kutengana, kukaa mbali kidogo na mwingine, na hatari iliyotokana sasa na hiyo kutengana pia, na naamini kupitia katika ile hatari pia kila mmoja wao huenda alijipata katika makosa yake mwenyewe ambayo labda wanaposhiriki pamoja na wewe utayakwepa. Tangamana pamoja nasi. Asante. Mzee, tafadhali tuongoze. Inakuwaje mmeoana na mama na mnaachana? Ni chanzo ni nini?
Ni jambo la ajabu sana. Haswa ningelipendelea watazamaji wetu kwa siku ya leo waweze kujifunza mengi juu ya hili jambo.
Naam.
Kwa sababu haswa mimi na yeye hatukukosana katika nyumba kwamba tumetukanana, tumepigana, tumeachana. Haikuwa hivyo.
Sure.
Ilikuwa tu niko mbali na yeye, ako nyumbani kwetu, kwa nyumba yetu, na mimi niko Nairobi, ndio nafanya kibarua, na yeye ako nyumbani, na ikawa kwamba mzazi wake anaona kwamba
Mlioana mkiwa nyumbani ama mkiwa Nairobi?
Tuliona tukiwa nyumbani.
Naam.
Ndio nikakuja Nairobi. Sasa ikawa kwamba mimi sijiwezi wakati huo, kwamba mzazi aliona kwamba siwezi kulinda msichana wake. Akaona kwamba mimi mregevu kifedha, sina fedha ya kuweza kulea mtoto wake, akaona ni vyema kama angemchukua aende akae naye huko kwake. Ambavyo msichana naye huyu mama Joy hakupenda kwenda kwao. Sasa mimi niling'ang'ana kabisa kidogo.
Alikuwa tayari kuoleka.
Alipotea tu hivyo, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Sasa ikawa kwamba ikafika wakati nimetembea sana kule mjini Eldoret kule alikuwa anaishi. Nimeenda huko sana. Sasa mjomba wake ilibidi aniandikie barua anihonye kwenda kutafuta mke wangu. Akaniambia kwamba huyu ni mke wa mwingine, Si mke yangu, nisiende kule. Hiyo barua iko mpaka saa hizi, niliiweka vizuri. Hawezi kujua hata mwenyewe niko na hiyo barua, niko nayo. Sasa kanionya, aliponionya nikaona kwamba sitaweza kuachilia watoto. Nilikuwa na kutembelea watoto, napelekea kitu ya kukula, napelekea fedha za kuweza kulea watoto.
Naam.
Tukaendelea hivyo tu hivyo tu. Sasa katika hiyo wakati mama naye akawa mambo mengine pia, unaenda kumuona, anaambia mtu kwamba sijamuona, siendi kuona.
Mama alijua unakuja?
Nilikuwa nakuwa na mama mkwe. Nilikuwa naenda kwenda kumtembelea.
Oh, mama mkwe, naam.
Kila wakati naenda kumtembelea. Kila mwezi naenda kumtembelea kuona watoto vile wanaendelea, natafutia kitu ya kukula, nampatia hela za matumizi. Lakini akikutana na mtu anambia mtu hapana, huyu kijana alimwachia watoto, hakuja kuona watoto wake, amekaa tu mbali.
My God.
Na hali ni hiyo, naenda kila mwezi kwa kulia kulinda watoto wangu. Kwa hivyo ilibidi ifike wakati kwamba nikachukua baba yangu mzazi, mama yake kwenye kusema mama mkwe, alikuwa anaitwa Ruth, nikachukua jirani, tukaenda sisi wote mpaka Kaimosi, tukaenda kwa nyumba yake.
Naam.
Tukaweza hata kuandikana kwamba hizi hela nilizokuwa nazo napeana kama gharama ya kutunza watoto. Na mama akasema kwamba iandikwe kwamba ni utunzaji watoto, majadiliano baadaye.
Point.
Na katika barua iliandikwa hivyo kuthibitisha kwamba naenda kuona yeye, kwa sababu alikuwa anaruka kwamba siende kuona yeye.
Naam.
Kwa hivyo haswa ni jambo la busara sana na ni jambo, ni funzo ambayo inastahili kwa vijana ambao wanakuwa na wale wazee ambao wameoa tayari waweze kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu ni maajabu miaka 38 watu kutengana na hawajakutana. Si jambo rahisi, ni jambo gumu sana.
Naam. Labda nikiuliza mama, asante sana mzee, Mungu akubariki. Kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo mzee anapata kueleza kwamba wazazi ndio walikuwa changamoto ya kwanza,
Ndiyo.
haswa wazazi wa msichana.
Ndiyo.
Na ilikuwa mzazi.
Mzazi mmoja.
Of course ni wazazi tu, kwa vile sasa kama huyo mwingine alijua na hajahusika pahali popote kuhakikisha nyumba yenu inasimama, wana discuss wote.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mama, experience yako ilikuwa namna gani? Kuna wewe upande wa kwako ulielewa ya kwamba wazazi wako wanahusika mahali popote katika kukula ndoa yako kisiri, kwa vile hawana imani na mume wako?
Nilielewa. Nilielewa kwa sababu tulikaa naye nje, alafu baadaye nikaja kuishi nyumbani.
Naam.
So nilipoishi nyumbani ndipo mama alikuja. Katika maongeo yake mama aliongea kwa ukali. Hilo ndio lilifanya nijue yeye ndio hataki.
Mzee alikuwa hai?
Mzee alikuwa hai lakini hawakuwa pamoja.
Oh, naam.
Sasa mama alipokuja na alikuja na mjomba wangu fulani ambaye aliaga zamani. Wakaja naye akawa anasema kwamba sitaki mtoto wangu aolewe hapa, na mimi sikuwa na hiyo nia ya kutoka. Nikamwambia mama, wewe nenda, nitakuja mwenyewe. Mama aliposikia hivyo akaona ni kama sasa nimemdharau, akaniambia utanifuata.
Kwa nini mama akatae wewe kuoleka kwa huyu?
Alisema jambo, alisema wazi pale ni kwamba hakuna kitu watanipatia hapa. Mtoto wangu hawezi olewa hapa.
Na mama alikuwa na alternative ya mtu mwingine wa kukuoa?
Wakati huo sidhani, kwa sababu hata si yeye aliyenipeleka kwa yule niliyekutana naye tu baada ya hapo. Kwa hivyo yeye alikuwa tu niende nikae nyumbani kule, kama nitapata mwingine nipate mwingine.
Naam.
So nikakaa, nikaendelea kukaa pale, wakaenda, lakini nyuma yake nikawa mgonjwa. Huo ugonjwa ulikuwa ukili damu iliisha mwilini na nilikuwa na mimba wakati huo.
Jirudia. My God.
Sasa nilipokuwa mgonjwa hivyo, ikabidi jirani ambaye walisoma na mama kaniambia, mama yako ni nurse, wewe nenda akakutibu, usije ukafia hapa. So katika kuondoka pale, niliondoka kwa njia mgonjwa mahututi, nikapelekwa. Tangu hapo ndio ilikuwa mwisho wetu wa kuonana na Bwana Edward Mkabi. Ilikuwa mwisho kwa sababu hatukuwahi kuonana tena. Nilijaribu, yeye alijaribu, lakini hatukuweza kukutana kwa sababu kuna wakati alikuwa akitoka kule Nairobi kuja nyumbani, akapata shida njiani, na hiyo shida ikamfanya kazi ikaisha. Walishikwa shikwa na mapolisi, mambo ya traffic, ikaonekana Makosa fulani yalikuwa kwenye hilo gari, yeye ndio akaambiwa ndio mwenyewe.
Jesus.
Kwa hivyo mimi sikuamini, maisha yangu nimeishi, sikuamini kusikia kwamba yeye ndio alikuwa na hilo tatizo, kwa sababu nimeishi na yeye, sikuwahi kumuona akiwa na hali ya ya laki Afrika, ati alikuwa amebeba bangi.
Tatizo lipi? Mzee alikuwa mwizi? Jesus.
Watu waliokuwa ndani ya gari walitoroka, yeye akabaki hana habari kuna nini kimebebwa huko ama nini kinafanya watu watoroke. So ikawa kwamba yeye ndio amebaki pale, yeye ndio mwenye mzigo. Ikawa amepelekwa ndani, muda ukaisha, masiku yakaisha ya kazi, hakurudi kazi. Ikawa sasa ni vigumu hata kuja kunitoa hospitali. Ikawa ni vigumu sasa, ndio sasa usemi wa mama ukaonekana wazi, sasa yeye hana kitu anaweza. Sasa hilo ndio likawa neno la
Mama aliyekutoa katika ndoa yako sasa akashindwa jinsi ya kukusaidia tena.
akaona kwamba sasa huyu ameshindwa kuja kumchukua mke anayesema ni mke wake.
Naam, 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 naam.
Sasa ni ukweli kwamba hawana chochote, hana chochote. Kwa hivyo hapo ndio ilikuwa hivyo tu tangu mpaka nikatolewa pale nyumbani. Hata alipoanza kuja kule nilikuwa nimetolewa, siko pale. Hakuwahi kunikuta mimi.
Huoni kwamba labda maneno yaliyotoka katika kinywa cha mama yako yalikuwa na uzito kidogo? Kwa sababu kama vile mzazi anaweza kukwambia ya kwamba utanifuata.
Utanifuata.
Unajua katika sisi jamii za Kiafrika maneno kama hayo tunayachukua kama aidha ni laana ama yanaweza nenwa tu na mtu aliye na intention mbaya kuhusu maisha yako, ama ana kusudi anaenda kufanya kitu kichafu.
Kama laana kabisa. Hata kama alikuwa anataka nitoke kule, tayari ni laana kwamba sitakaa pale, hakutaka.
That is the thing.
Kwa hivyo ikabidi tu nikatoka kwa njia ya ugonjwa hivyo, na ndio ilikuwa kama mwisho. Nimeishi huku kwingine, nimepata mtu mume mwingine tukakaa naye.
Tusifike hapo kwanza, tunakuja. Naomba niulize mzee Edward swali. Kwanza kabisa nashukuru Mungu sawa na jinsi ambavyo unaeleza na vile mama anaeleza, ninaamini hiyo bidii ulikuwa nayo ni ukweli, ulipenda huyo mama. Yaani unafukuzwa lakini unaenda.
Nilienda kabisa.
Unajua kama ni msichana mwingine anakufukuza unaweza weka bidii ya kwenda kumtafuta tena. Lakini umefukuzwa na watu wake. Na unaenda tena bado unaendelea kwenda. Labda kulikuwa na matunda ya kwamba kuna uwezekano mkarejeleana kwa haraka, kwa sababu kwa vile mama anaeleza mama yake alikuwa anatarajia sasa ungekuja kumchukua kwa hospitali ama kumuona kwa hospitali, isipokuwa anasema kwamba changamoto ilitokea na ukashikwa. Ambayo ilikuwa ni changamoto ipi na ni vipi ilihusika katika kuhakikisha kwamba hii hali yenu ya kutengana inaendelea?
Mimi kulikuwa na shida ya pamba Kenya nzima mwaka wa 81.
Naam. Naam.
82 hadi mwaka 84.
Sijahamwa.
Sasa wakati huo tulikuwa napewa unpaid leave ya 2 weeks, napewa shilingi 70 nenda nyumbani, urudi after 2 weeks.
70 bob.
70 shillings. Sasa hizo pesa kwa kweli zilikuwa chache mno, lakini ilibidi lazima uende nyumbani. Sasa katika hali ya kutoka nyumbani kurudi Nairobi, ile jambo watu tungetumia kwenda nyumbani ni kwenda Nairobi ni gari la moshi. Maana ndio ningeweza ku afford kwa hiyo pesa nilikuwa nimepewa.
Naam.
Sasa katika hali ya kupanga line Kisumu ndio tuende kwa gari la moshi tuingie ndani, kulikuwa na askari wa kuangalia mifuko ya watu.
Naam.
Na mimi nilikuwa na mfuko wangu ulikuwa na Biblia ndogo kama hii. Kama tu hii unaona kama hii.
Naam.
Na nikawa na suruali ya ndani moja na shati moja. Haikuwa na kitu yoyote. Singeweza hata kununua ndizi kule kwa barabara.
Oh my God.
Sasa watu wanapanga mizigo line, mizigo inakuwa inafinywa pamoja na watu wanasonga nyuma.
Naam.
Wengine wanakuwa mbele. Sasa mfuko mmoja ukawa pale mbele na mzee alikuwa nyuma yangu. Wakauliza polisi akasika akauliza, hii mfuko ni ya nani? Mzee alikuwa nyuma akasema ni huyu kijana. Nikamwambia hapana, yangu ni nimeshika kwa mkono.
Jesus.
Na anasema hii ni ya huyu kijana huyu. Sasa nilikuwa kijana wakati ule. Nikaambia huyo askari, mfuko si wangu tafadhali, si wangu. Na sijui mwenyewe ni nani. Na mzee anasisitiza ni wangu na akasonga. Akasonga mbele akaniachia mfuko. Sasa kufunguliwa ndani, katika maisha yangu mimi sijavuta bangi. Hata sigara MC.
Ni bangi ilikuwa ndani.
Bangi ilikuwa ndani. Sasa nikapelekwa police station hapo Inam, tukapelekwa kotini kwa Diaga the following day.
Sasa mahali kulikuwa na shida ni kwamba askari mwenye alinishika siye mwenye alinipeleka kotini. Akanipeana kwa mwingine, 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 wakawa askari kama sita.
Akupeleke kotini. My God.
Sasa katika kule ndani, unajua kukawa na mhubiri alikuwa ameshikwa, akaniambia hapana, ndiye nakuona, wacha nikuombee ndani ya cell, wewe uende uambie jaji ukweli. Sasa waliposoma mashtaka yangu, nikainua mkono juu, nikaambia jaji, kusema kweli, mimi huu mzigo haukuwa wangu. Na mzee mwenye alikuwa nyuma yangu aliniambia askari, huu ni wangu na si mzee ambao sijui, asikuwa na yeye. Basi jaji akaweza kusikia, akataka kujua nani mwenye alinishika haswa. Ikawa mwenye amenipeleka anasema ni mwingine. Sasa ikabidi nirudishwe kwa police station, askari mwenye alinishika aende kotini, aseme, aeleze vile alinishika. Mwenye alikuja ikawa sio pia alinishika, akaambiwa aende atafute mwenye alinishika.
Naam.
Nikarudishwa police station.
Naam.
Nikakaa police station kama wiki 2. Sasa ikawa hiyo wiki 2 kwenda kufanya kesi, mwezi ukaisha, kesi haijakwisha. Ilibidi niombe koti kwamba nilikuwa naenda kazini, naomba kujua hii kesi, kwa maana mwenye alinishika hajajitokeza. Wamekuja askari kama sita, na katika hao wote hakuna mwenye alikubali alinishika, sababu anakataa lawama ya kuwa na bangi. Basi ilibidi jaji aweze kuamua hiyo kesi, aweze kurule, adismiss hiyo case kwamba haina ushahidi wa kutosha kuweza kunishikanisha mimi na hiyo bangi. Basi nikaomba koti impatie barua ya kusema kwamba mimi nilikuwa innocent, niweze kurudi kazini. Basi koti ikanipatia hiyo barua, nikaenda kazini, nikarudishwa kazini. Hivyo ndio ilikuwa changamoto nilikuwa nayo kwa barabara.
Naam. Kwa hivyo hakukuwa na maswala kuhusu kufungwa?
Si kufungwa. Nilikaa tu remand, nikatolewa remand, nikarudishwa police station.
Ni vile muda ilikuwa mrefu.
Muda ilikuwa mrefu. Unajua ukikaa nje zaidi siku 7, unakuwa declared deserter.
Naam.
Sasa kurudi kazini huko, tukafanya kesi na union, wakasaidia, wakasaidia, lakini tajiri akaona, akachukua advantage. Kulikuwa na shida ya pamba. Nikaingizwa katika group ya kutoka kazi sasa. Lakini nikalipwa.
Naam. Kwa hivyo hukuweza kufika kwa mama?
Si kwa sababu wakati alikuwa na shida, huo ndio wakati na mimi nilikuwa na shida, niko kwa police station, niko kwa koti, niko kwa remand. Sikuweza kwenda huko.
Naam.
Sasa nilipotoka kule nikarudi nyumbani. Sasa sina kazi, sina chochote, nikarudi nyumbani. Sasa ikawa mama ametuma ripoti ya kwamba inafaa huyo sikuwa na nyumba. Nyumba ijengwe ya mke wangu, kisha kumalizika, nitumana ripoti akuje. Sasa kumaliza nyumba, nilikuwa nafanyia kazi ya kibarua shilingi 10 kwa siku moja, kazi ya kukoroga nyumbani. Nikafanya kazi hiyo shilingi 10 10, ikifika 70 natuma mtu aenda kukata nyasi ya kuweza kuwekeza juu ya nyumba.
Yes, yes.
Sasa nilikuwa nafanya wiki moja, ikikwisha wiki moja napatia huyo fundi pesa hizo zote, aenda kukata nyasi ingine ya kienyeji zingine kama magharibi kwa Kiswahili. Basi hiyo ikaendelea hivyo, nyumba ilipokwisha, nikatumana ambiwe nyumba ikwisha. Sasa ikawa anataka shilingi 850.
Naam.
Ile gharama yake ya kulipia huyu mke wangu alipokuwa Arudishiwe 850.
arudishiwe.
Na wakati huo sina hata ndururu. Nafanya mjengo shilingi 10 kwa siku.
Oh my God.
Sasa ndio ukusanye ifike shilingi 850, shilingi 10 kwa siku. Unaona utachukua muda gani?
Zaidi ya karibu siku 100.
Haitawezekana. Sasa akamkatalia, ikawa nimekwisha hivyo. Lakini hata hivyo sikuacha, niliporudi nikapata kibarua, nikaanza kwenda Eldoret. Kwenyewe alikuwa anaishi Eldoret.
Naam.
Akiwa na huyo mwenye alikuwa na yeye. Sasa naenda sokoni najificha.
Ametoka kwa mama yake.
Sasa ndio ako Eldoret sasa kivyake.
Naam.
Na amechukua mama mwingine. Sasa naenda mpaka kwa hiyo sokoni Eldoret. Naenda sokoni namtafuta, namtafuta, natafuta mahali ako.
Jesus. Unaenda kutafuta mtu kwa imani, yani.
Kwa sababu sikutosheka kwamba ameniwacha.
Atakuja aje sokoni ajue?
Nilitafuta mpaka nikampata. Sasa makosa nikimpata, nampata kwa na mume wake hapo. Sasa mbinu ya kutoa yeye kwa mume wake, hiyo ndio hesabu kubwa kwangu.
Na umetoka mbali huko.
Nimetoka Nairobi. Nimetoka Athi River, fika Nairobi, nimeenda mpaka Eldoret.
Eldoret.
Nimeshuka bila kujua mtu yote, naenda kuuliza nani. Hata sikuwa najua Eldoret iko namna gani. Niambiwa toka sokoni na nikatafuta nikampata.
That is destiny.
Sasa nilikuwa naenda tu na imani ya kwamba nitampata, nikampata. Sasa ikawa kumtoa kwa hiyo mwenye ako naye ni shida. Kwa sababu nachunga huyo asiweze kuniumiza, asiniumize. Ndio katika hiyo hali mjomba kaniandikia barua, akaniambia, "Stop looking for Joy, she's somebody's wife." Sasa baba yangu kanishauri, akaniambia kuna mtu alitajwa jina kama langu Mukabi. Alienda kutafuta bibi yake kwao na akauawa. Akaniambia kulingana na hiyo nisiende huko, ning'ang'ane tu mambo ya watoto, na ikiwa Mungu alinipata, alisema atakuwa bibi yangu, nitampata. Baba akanipatia imani.
Nilikuwa nakuja hapo. Nilikuwa nakuja hapo.
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi masuala kama hayo ukiangalia katika mambo ya kiroho ama mambo ya dini kibibilia, unapata ukifuatilia nyuma unapata kuna msingi, kuna kitu kama hicho labda kimewahi fanyika na sasa ndio kinajaribu ku cultivate, kulimia hiki kingine, kukitia mbolea.
Yes. Kifuatilia
Sasa unafikiria kwamba uko peke yako, labda ni hali ya maisha imekuweka hapo, kumbe ni hatua za miguu yako zinaongozwa na laana za mababu, zinaongozwa na jana yako.
laana za mababu. Ni ukweli.
Lakini nashukuru Mungu leo, the sababu ambayo inafanya uko katika hii interview mtazamaji, ni kwa sababu kuna ukombozi umefanyika.
Amen.
Amen.
Amen. So labda kabla kuja hapo, mtu wa Mungu, naomba nirudi kwa mama.
Amen. Asante.
Wewe sasa umepona, umetoka kwa hospitali.
Ndio. Ndio.
Ninasikia hapa napewa siri na mzee yenye hujaniambia. Umejipata uko Eldoret kama nani ama kama nini na kwa nani na ni kwa nini?
Nilipokwenda kule maisha yalikuwa magumu. Nilikuwa nikienda Eldoret kutafuta kazi. Mama ananiambia nenda kwa mjomba wako ukatafute kazi. Na kwenda kule nikikaa kidogo mjomba ananiambia rudi nyumbani. Ninarudi nyumbani mama ananiambia mjomba wako amesema urudi Eldoret. So maisha yakawa ni kama kupigwa mpira. Ya, kwa sababu sasa ilikuwa vigumu. Mama anaona anahitaji nifanye kitu nimsaidie ama nimletee, na mimi sina. Basi katika hiyo hali ya kurudi rudi Eldoret nikakutana na mwingine. Na mimi naona sasa napigwa pigwa mpira, ikabidi tukaanza kuishi na yeye.
Unaona wakati unapita, unapitwa na wakati, unachelewa katika swala la ndoa, na lile unajaribu kushikilia, ile ndoa unajaribu kushikilia nayo inapigwa vita, hauna amani huko.
Wala sio sio kuchelewa. Sio kuchelewa, isipokuwa niliona sina makao ya
Oh, ni hali ilikusukuma.
hali ilinisukuma. Sikuwa sasa na ile niingie nyumbani niwe mtu wa nyumbani.
Na mtazamaji, unasikia hilo? Kuna uwezekano, kuna uwezekano yule ambaye unaita mke wako huenda hakujipata katika ndoa yako kwa sababu ya kukua tayari ya kuitwa mke.
Yeah.
Ni hali za maisha zilifanya namna gani?
Zilisababisha.
Zilimsukuma. My good God, I'm getting shocked.
Ndiyo. Ndiyo.
You can be in marriage as an alternative to.
Yeah. Ndiyo.
My good God.
Sikupenda kuenda kuolewa na wala sikuwa nimekusudia kuolewa.
Naam.
Kwa sababu mimi roho yangu ilikuwa bado inajua kuna mme wangu ninayempenda.
Unayempenda. Naam.
Na ilisababishwa tu kwa sababu niliona nikienda kwa mjomba shida, nikienda nyumbani kwa mama shida, sina mtu wa kukimbilia, sina, yani nililelewa Tanzania mimi, nililelewa Tanzania.
Naam. Naam. Nasikia Kiswahili bana.
Sasa sikuwahi kujua ndugu wengi hapa. Pengine ningekuwa hapa ningekuwa nimejua nikimbilie kwa shangazi nikakae kwake kidogo.
Naam.
Lakini maisha yalikuja yakawa magumu, yalikuwa magumu kabisa kwa sababu sikuwa na rafiki wa kuniingiza.
Naam.
Ikawa kwamba kama mama ameonekana ni kama amekuwa adui. Ingawaje ananikalia na watoto lakini hajapenda. Kwa hivyo sikuwa na maisha mazuri, ikabidi niende tu kwa huyu, na yeye pia maisha yake yalikuwa ya shida tu bado. Sasa nilikuwa nasubiri nione mama atakuja aseme huyu hana utoke, lakini hakuja. Nafikiri aliona aibu sasa kunitembeza tembeza. Akawa amenyamazia tu huko. Maisha yamekuwa magumu mpaka hadi wakati nilipofanikiwa, ndugu yangu akanitafutia njia ya kuondoka kwenda ng'ambo, ndipo maisha yakabadilika.
Labda kabla tufike hapo pa kuondoka kwenda ng'ambo sasa, saa hizi sasa wakati huu wa nini umeoleka, umepata huyo mzee anakupenda,
Siwezi kueleza.
labda kulingana na maoni yako, ni mtu ambaye alikuwa katika hali kama yako akakuchukua kama alternative, ama pia alikuwa tayari kuoa?
Hakuwa tayari kuoa, alinichukua tu kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo yalikuwa yanamsumbua, akaona awe tu na mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu hata yeye alikuwa ameachana na mke wake, ameoa mwingine tena amemwacha, akawa katika ile hali ya uhohehahe, Na katika kunichukua hakuamini kama nitakaa hata wiki moja.
Naam. Kwa muda gani?
Ya hali aliyokuwa nayo ilikuwa ngumu.
Basi kama mmejipata katika ndoa nyinyi wawili kwa sababu ya kutiana moyo.
Sisi wawili kutiana moyo.
I love that.
Kutiana moyo.
Why are you married? I think vijana wanastahili kuuliza ile swali mzee. Vijana wanastahili kuulizwa swali. Nasikia ndani mwangu mwanangu akitaka kuoa lazima nimuulize, unahisi ni kwa nini? Ni kwa nini unataka kuoa?
Kwa nini?
We binti yangu, hata katika hili kanisa nataka uniambie ni kwa nini unahisi ya kwamba unataka kuolewa.
Unataka kuolewa.
I think ni muhimu. Kwa wakati mwingine tunajipata katika ndoa kutiana joto, eh?
Ni muhimu kabisa. Ni muhimu. Ndiyo. Kwa hivyo tumeishi maisha ya kutiana joto hayo tu.
Kwa hivyo hapo mkaachana sasa.
Hatukuachana, ila yeye alikuja kupata ugonjwa wa kansa akafariki.
My God.
Yeah.
Pole.
Alifariki 2015.
No, huko Eldoret bado?
Huko Eldoret.
Kwenye huyu alikuwa anakuja?
Huko huko.
Angekuja kupata ukiwa katika ndoa ungefanya aje?
Katika ndoa ndio alipokuwa anakuja nilikuwa katika ndoa.
Naam.
Lakini akili yangu kwa vile ilikuwa kwake, singemwacha aende.
Na huko huko tapanga. Hizi vijana wanaokotaka siku hizi, mtu anachukua chupa unaweka kwa kichwa ya mwenzako.
Nilikuwa mimi sikuwa na shaka kwa sababu nilikuwa najua kwamba Joy ananipenda.
Naam.
Na nikajua kwamba kutoka kwake kwangu haikuwa kupenda kwake.
Kusukumwa.
Alilazimishwa kutoka. Sasa nilikuwa na confidence ya kutosha kwamba yeye hajaniwacha. Hajaniwacha na hajatoka kwangu na kupenda kwake.
Naam.
Ni msukumo kutoka kwa mama kwamba aende.
Naam.
Hata hivyo vile unasema kwamba anatupa Eldoret, Kaimosi, kule Kaimosi, ni kwamba asikutane na mimi nikienda kusalimia watoto. Sasa nilikuwa naficha kama naenda kusalimia watoto. Sasa ni kwamba akienda Kaimosi na iwe ni kuja Kaimosi kama huko, tutakutana.
Tutakutana.
Sasa kama mama hana amani akiwa pale, kijana tu hivyo najua nakaribia kuja mwisho wa mwezi, namtoa.
Naam. Naam.
Naambia rudi, rudi Eldoret.
Kwa hivyo mama alikuchukia.
Alinichukia kiasi cha haja.
Mama alikuchukia.
Bila sababu yoyote.
Naomba nikuulize. Mama ametoka japokuwa hapendi, haridhiki na pale pahali penye ako haswa kuhusiana na swala la ndoa yenye aliingia ndani. Naam. Hajaridhika lakini ameoleka. Sasa tuseme ameoleka wakati huo akiwa Eldoret. Wewe ulichukua uamuzi gani?
Mimi haswa jinsi nimekuambia kwamba mimi sikufurahishwa na sikutosheka kwamba sikuridhika kwamba anaweza kuniacha. Tulianza naye maisha ya ujana.
Naam.
Na nikajua kwamba tulipita katika changamoto naye nyingi sana. Kuna wakati nilikuwa naenda huko Athi River, natoka naenda kazini.
Naam.
Nikitoka kazini, kusema kweli mbele ya Mungu, bahasha ya mshahara wangu sikuwa nafungua kwa barabara.
Naam.
Ilikuwa naweka kwa stapler na kwa staple. Napeleka ndio ilikuwa nafungua hiyo bahasha.
Naam.
Sasa hiyo pesa siku namwambia ati shilingi moja. Sasa hiyo pesa zikikaribia kuisha anajua. Sasa anaenda kutafuta kibarua ya kupalilia sukuma kwa Kenya Meat Commission huko chini kabisa.
Naam.
Kama kilomita 4-5 hivi kwenda kufika Kenya Meat Commission. Sasa nikitoka saa 8 nilikuwa naenda kwa sababu nilikuwa na mtoto. Naenda huko msherera anaitwa Ruth mkubwa. Naenda huko Kenya Meat Commission nampata maana naendelea kulima, kupalilia watu sukuma, namsaidia kupalilia, ndio tupewe sukuma kwenda kukula.
My God.
Kwa hivyo nilikuwa katika imani yangu kwamba katika roho yangu najua kwamba hajaniwacha. Hajapenda kuniwacha. Kwa hivyo nilikuwa na imani ya kwamba hata katika maisha yangu nilijua kwamba siku moja tutakutana naye.
Mtakutana. Naam.
Sikuwa nime give up.
Na nimesikia ukitaja kuhusu swala la watoto. Kabla mtenganishwe na hali iliyowatenganisha mara ya kwanza haswa inayotokana na swala la wazazi wake upande wake, wewe kabisa pamoja na yeye mkiwa pamoja mlikuwa mmewahi pata watoto?
Tulikuwa watoto wawili.
Watoto wawili.
Wasichana wote wawili.
Naam.
Wako mpaka sasa ni watu wakubwa. Wameoleka.
Naam. Na mama kule ulienda ukapata watoto? Naam. Mami kule mpaka sasa na wewe mama, wakati kule ulienda kuoleka kule Eldoret kwa mzee mwingine, kwa huo muda mliishi naye muda upi, na kama kwa huo muda mlikaa pamoja mliwahi pata watoto?
Tulipata watoto wawili.
Naam.
Wa kike na wa kiume.
Naam.
Ndio. Wa kiume wote ni watu wazima sasa.
Naam.
Ya, ni watu wazima kabisa.
Hapo awali wakati wa utangulizi tumepata swala ya kwamba Mama yako alihusika pakubwa sana katika kukula ndoa yenu. Jambo la pili, ikakuja kutambulika ya kwamba mkwe wake ambaye sasa ni nduguyo, ni mjomba, aliandika barua.
Mjomba
Ni mjomba yake aliandika barua kuhusu.
Mjomba wangu.
Kwa hivyo inamaanisha ni suala la familia, si mtu mmoja, ni suala la familia. Je, wewe kupata kazi ya kwenda ng'ambo kufanya kazi,
Ndio.
Unaona vipi, ulisaidiwa kupata hiyo kazi kwa sababu walikupenda na wakataka pia mwenzetu mtoto wetu afanye kazi, ama walikusaidia kupata hiyo kazi kama njia mojawapo ya njia wanazotumia kukutenganisha na wewe mwanaume?
Hao ni ndugu zangu walio nitafutia kazi kule.
Naam.
Hao hawakuwa na nia ya kunitenganisha na mtu yeyote.
Naam. Oho.
Wala hawakujua kwamba ningeweza kurudi kwake.
Naam.
Wala hawakujua kwamba mama anahusika.
Anahusika. Naam.
Sababu walikuwa watoto.
Naam.
Na mimi kwenda kule, nilienda tukiwa na huyu aliyefariki. So nikaenda na nimekaa kule na baadaye ndio akafariki.
Naam.
Na alifariki wakati angekuwa tayari kuenda hata yeye.
Nani huyo alifariki?
Marehemu.
Marehemu, yes.
Wakati anakufa ndio alikuwa anapata makaratasi ya kuondoka. Lakini bahati mbaya kansa ilikuwa imemmaliza. Akaondoka. Kwa hivyo hatusemi tunafurahia, lakini Ilifanyika.
Ilifanyika. Naam.
Ni uchungu, ndio, ni uhai wa mtu umetoweka. Lakini ameniacha na watoto, na watoto sasa ni watu wazima, nimejitahidi, watoto wamesoma. Basi wako vizuri.
Mzee Edward, sasa umetoka kwa uso wake kabisa ukaenda ng'ambo. Imechukua miaka ngapi tangia wakati sasa macho yako itoweke kwake ndipo mkakuja kukutana?
Wakati alikuja Eldoret, ndio wakati nilimuona. Na tuseme ilikuwa 1984.
Naam, naam.
1984. Tangu 1984
My mother was pregnant of me. Yes, naam.
Sikuwahi kumuona tena.
Jesus.
Sikuwahi kumuona tena na yeye hakuwahi kuniona tena.
Mpaka lini?
Sababu, mpaka mwezi wa 9 huu
2021.
Yes.
Ndio tulipoanza kuwasiliana kwa simu.
That is almost 35 years.
Yes. 38.
It's about 35.
Yeah.
Around 36.
Yeah.
36, 37 years. Yes, naam, naam. Excuse me. Mzee, ukwenda kwa ama huku hii feel ya kwamba hapa mambo yako yameisha kabisa?
Nilikuwa maisha ilikuwa na changamoto yake.
Naam.
Wakati nilipata kwamba sitampata.
Naam.
Nimejaribu ile najaribu nikashindwa. Nilitafuta msichana nikaoa.
Naam.
Katika ile hali ya kazi kuwa na shida, shida, shida. Nikakaa na yeye about 2-3 years, kama tu hiyo tu, ili tatu. Sasa mtoto mmoja akakufa. Huyo mwingine alipozaa akaenda kwao, na pia akapata mwingine akaenda. Na kwa bahati mbaya hatuwezi furahia kifo ya mtu. Mungu akachukua yeye kule kwa ameoleka.
Huyo mwanadada.
Mwanaume. Mwanadada.
Mwanadada, yes.
Akakufa huko, akakufa akazikwa. Nikaitwa nikaambia hapana, kama alikuwa ametoka kwangu, zikeni tu, hata kama nimetoa mahari, zikeni tu, hakuna shida. Wakazika. Basi nikabaki na kijana mmoja niko naye mpaka saa hizi.
Naam.
Kijana kwa hapa niko naye.
Naam. Changamoto. Mtazamaji, nadhani ni mambo ya kushangaza yanaingia katika masikio yako. Ila ninaamini ya kwamba kuna jambo ambalo najifunza kutokana na shuhuda hii. Wewe sasa ulikufa moyo na suala la ndoa?
Ilifika mahali nikaona ndoa inanitatiza. Kwa sababu lengo langu halikuwa ni mpoteze Joy. Wakati yule alikufa nilichukua mama mwingine. Naye Mungu akampatia mtoto. Nilikaa naye miaka mingi bila kupata mtoto. Watu wake wakasema kwamba wanaona katika mila ya Mluhya, akikufa bila mtoto atadungwa miiba.
Yeah, naelewa.
Sasa wakaona wachukue msichana wao. Wakamchukua. Kumchukua, nikabaki hivyo. Nimekaa, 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 Nikaona itakuwaje? Nitakufa namna gani? Nikatafuta mwingine tena. Sio wamechukua na wazazi wa brother sisters wakamchukua. Huyu nikachukua mwingine, kumchukua tukakaa na yeye nikaa muda wa miaka 8 hivi. Kupatana namna hii namna hii hivi, the second man alifanyia major operation. Akatoa uterus, alikuwa na hernia akatoa, ikabaki tumbo iko wazi namna hiyo, kulala namna hiyo. Sasa akawa ni mzigo mzito, na akaona kwamba ni shida, kwa sababu nilimwambia kwamba boma langu liko na mwenyewe.
Hawezi shika mimba. Naam.
Mama wa watoto huyu nilikuwa nimeweka amri, hata nikikufa akuje, hata akiwa atakuwa kipofu afungulie aingie.
Naam.
Nilikuwa nimewacha amri.
Naam.
Hata nikaandika mahali kwamba wakati wote huyu akiwa anaweza kupata shida mahali ako, akirudi aingie. Niwe niko hai, niwe nimekufa, aingie, kwa sababu hatuko sana naye.
Ulimpenda. Ni swala la moyo.
Nilimpenda kupita kiasi. La roho yangu halikumtoka hata kidogo. Sasa nikawa nimeamua kwamba ikiwa anaweza kuonekana kuja kwa boma, iwe nimekufa au niko hai, awache aingie. Sasa huyu naye akaona kwamba ni shida kwenda katika ile boma kwa sababu liko na nyumba na ana habari kwamba kuna mwenyewe ambao watakuja.
Kuna mwenyewe Naam.
Hivyo nikisema nifanye hiyo mambo, sikuwa najua kama, sikuwa natarajia Joy akuje wakati wote.
Naam.
Sikuwa natarajia. Lakini katika hisia zangu nilikuwa nafikiria tu kuna wakati asifanye nini, anaweza kuja. Lakini akija, niwe nimekufa aingie.
Ni instinct.
Mimi niko hai aingie. Sasa mama akawa, huyu mama nilikuwa naye akawa na shuku kwamba akienda kuishi kwa boma na boma liko na mwenyewe anaweza pata shida. Kwa hivyo akasettle, alikuwa amenunua kashamba Eldoret, akaenda akaamua kusettle Eldoret. Wakati alitoka Kasa akaenda Eldoret, akiona kwamba boma ni ya mwenyewe, asikae kwa boma ya mwenyewe. Sasa hii kuja kukutana, mamangu alikufa, mama mzazi. Kabla hajakufa walikuwa mkutana naye mahali, asikupata habari, wakazungumziana mambo yao huko.
Naam. Shida ni nini? Ni simu.
Sielewi.
Adele Adondo, simu ya jamii. Shida ni nini?
Wakati huo najua hatukuwa na mawasiliano ya simu hizo enzi, ilikuwa ni matajiri ama landline, ndio uende utafute mahali iko ndio mpate mwingine.
Naam. Na ilikuwa na matajiri peke yao.
Sasa ilikuwa vigumu kwa kweli. Wakati tulikutana na mamake, ilikuwa kwenye matanga ya shosho yangu, grandmother yangu.
Naam.
Mama yake akaja, ndio tuliongea na yeye kwa urefu mpaka akaniambia Mkabi ananitafuta, ananihitaji, ana shida.
Oh my God. Oh my God.
Sasa mimi tayari huko nina watoto ndio, na ni wakubwa, si wadogo, wameshakuwa watu wakubwa hao wawili. Nikawa nasema sasa mama ni rohoni, nikawa najiambia mama anasema ananitafuta na mimi simuoni, nitamjuaje ananitafuta, niende wapi, niendeje? Na mimi sasa ni kama ni wa wenyewe, sasa ni wa wenyewe, niko kwenye maagizo ya wenyewe. Sasa nikitoka lazima niseme naenda wapi nijulikane.
Naam.
Sasa nikawa nimeshindwa, nitafanyaje? Basi tukaachana tu kwenye matanga hivyo, nikaenda. Ndio mwaka huo huo ndio nikapaa kwenda, nikafly kwenda nje, kuja kuanza kuongea na huyu wakati alifiwa na mama yake. Nilijaribu, nilikuwa nafikiri watoto wanapokwenda, kwa sababu mama alichukua wasichana wake akawapeleka kwenye matanga na mimi hawakuniambia. Basi msichana mmoja akanipigia akaniambia shosho amefariki, tunaenda. Basi mi nikasema sawa. Nilijua wanapokwenda watapiga simu wanipe baba yao niongee naye.
Naam.
Hawakufanya hivyo.
Mara nyingi haswa katika utamaduni wa Afrika, sio tu Waluhya ama Wakisii ama Wajaluo peke yake, lakini Waafrika wengi. Waafrika wengi hawamchukulii mtoto msichana kama kitu cha dhamana na kitu kama hicho. Na that's why wakati mtu anapoondoka katika ndoa, mama na baba wanapoachana katika ndoa na ikuwe kwamba walikuwa wamemzaa mtoto msichana, mara nyingi jamii nyingi za Afrika huwa hazifuatilii. Je, kuna uwezekano ulihusiana na watoto wako vibaya hawa wasichana mpaka wakaona ya kwamba ni sawa hata tusipokubalika kwa baba, kwa sababu culture imetuweka hivyo? Yaani kuna taasubi ya kwamba mtoto msichana hana dhamana yoyote.
Asante.
Kwa hilo swali.
Naam.
Wasichana wangu nilikuwa nao na uhusiano wa karibu. Mahali kulikuwa na shida, ile chuki ambayo mama mkwe alikuwa nayo, alifunza watoto vile, katika vile naona vile kunaendelea, aliwafunza kwamba aliwatoa kwangu kabisa wasinikaribie.
Naam. Naam.
Ndio kwa sababu wakati alipokuja nyumbani kwa boma hakutaka hata nikae na wao tuzungumziane, hakutaka. Walikuwa na maswali tuzungumziane, lakini mama akamwambia hapana, twende, kwa sababu unajua kazi yangu iliisha wakati wa COVID. Sasa mama akajua kama niko na shida ya fedha na niko back to square one.
Naam.
Sasa watoto kibaki pale na wanajisikia kidogo, nitawasumbua. Akawatoa hata bila kunipatia kwa hilo akaenda.
My God.
Kwa hivyo aliweka watoto mbegu mbaya. Hata ikiwa labda wanaweza kitu kitokee kwa ghafla kwamba watoto wamepata shida, mimi legally kisheria sio sema kwa watoto kwa sababu wamepewa kitambulisho inasema Kapsabet. Na mimi kwetu ni Bunyore, Vihiga. Sasa inakuwa ni shida, watoto wanasema kitambulisho sema Kapsabet, kwenda kusema mtoto ako na shida anataka kumsaidia au uitwe kama mzazi, ni tu biologically inakuwa ni process mrefu sana.
Inakuwa ni process.
Kwa hiyo mama alitoa watoto kwetu na kwangu haswa akawatoa kabisa. Kwa hivyo walikuwa walikuja ndio tukashirikiana vizuri, wakasaidia kuzika mama yangu, lakini shida ikawa kwamba hawataki hata wamepewa instructions, huyu asijue niko na mimi sijue huyu hapo.
So painful.
Sasa ikawa huyu na atumie mbinu ya hali ya juu. Sasa ndio wakati kwa fika wakati wa kipekee kwamba atumie mbinu zozote aweze kunipata.
Naam.
Sasa kwa na msichana rafiki yake akamuongelesha aongee na watoto wampatie namba yangu ya simu.
Naam. Naam.
Wanapatia msichana, kumbe huyu ndio anataka. Sasa akajificha kwa yule msichana kwa sababu anamjua, wakaongea na mama, wakaongea na yeye, wakampatia namba yangu anipigie pole, ndio akapatia huyo.
Naam. Naam.
Sasa wakati tuko pale kwa matanga, msichana akaniambia kuna mtu anataka kuongea na wewe kutoka Amerika. Nikashindwa, sina mtu Amerika.
Kashindwa Kunaenda aje?
Sina mtu Amerika rafiki yangu. Sasa ikawa hivyo kwamba imetendeka.
Naam.
Na katika hiyo hali akampatia, akapewa namba yangu ya simu. Huyo mama akaniuliza kama anataka kujua haswa kama niko na upendo na Joy. Nikamwambia I want her like yesterday.
Oh my God.
Akashtuka.
Oh my God.
Vile ilikuwa natarajia nimjibu, sikumjibu hivyo. Nikamwambia nataka kama jana, hata nimechelewa.
Oh my God.
Ndio akapasha simu ndio tukaanza kuzungumzia.
Naam.
Na ikawa lazima kuje.
Naam.
Ndio sasa nakuja.
Naam.
Okay.
Na sasa kumeoanwa.
Hata imekwisha.
Fanya hivi watu waone pale. Thank you.
Tukamaliza imekwisha.
Thank you. Sasa naomba nirudi kwa mama hapa kabla nimalize.
Asante.
Nashukuru sana. Mama, sasa uko na watoto wawili.
Ndio. Nao.
Mzee ako na watoto wawili.
Nao.
Na nyinyi wote mlikuwa na watoto pia wawili.
Wawili.
Sasa hao ni watoto sita.
Ndio.
Je, watoto wamejua ya kwamba mmerejeleana?
Ndio.
Na wote wamehusika?
Wamejua.
Ehe. Isipokuwa unaonaje mtazamo wa wale wengine, hakuna feeling ya kwamba hey, mama anatuacha amerudi kwa wale wengine wa kwanza?
Hiyo feeling wanayo, lakini wanahitaji counseling.
Naam.
Kwa sababu ndio wanaweza feel, lakini sijawacha, siendi popote. Mimi ndio huyu na bado ninao.
Ah, wow, umeenda umeenda kwa mzee wako. Umeenda where you belong.
Hajaenda msituni.
Hajaenda msituni. Naam.
Ndio hivyo sasa. Sasa imekuwa changamoto kubwa ambayo hata inaweza shock mtu hata akaanguka akafariki.
Naelewa.
Lakini all in all tunamwachia Mungu atende kazi katika mioyo ya watoto. Kwa sababu hawa wakuwa wetu kwa pamoja walikuwa na ile kuona, kujua ama mbegu ya kwamba sistahili kuwa na huyu tena.
Ni feeling inaingianga kwa mtoto yeyote wa kawaida, inaingia, ni normal.
Sistahili kwa sababu alikuwa ameambiwa alinitesa nikakonda nikatoka huko nikiwa mgonjwa.
Walichafuliwa.
Yeah, minds were poisoned.
Yeah.
Walichafuliwa.
Sasa hilo lilikuwa ndani yao na wakawa wameambiwa msiwahi mpa namba na namba msikuwabadilishanie ili wasije wakarudiana, kwa sababu huyo alikuwa mtu mbaya.
Kwa hivyo hilo lilizoelea maishani mwao hivyo. Hadi wakati tulipokutana hawajakuwa na amani mpaka leo.
Naam, naam.
Mpaka wakati huu tunaongea hawataki kusema na sisi.
Naam, wacha nirudi kwa mzee kidogo. Naam. Naamini mtazamaji wetu unapata kusaidika pia kupitia katika hili swala. Ndio kwa sababu nisikia nikikwambia kwamba kupitia katika shuhuda kama hizi nyumba zinapona, familia zinarejeleana, na hata pahali ambapo ulikuwa na hisia ya kwamba labda nitafanyaje, kuna jibu utapata kwa jina la Yesu. Amen. Mzee, ni changamoto nzito.
Mm.
Najua mama amejaribu kujibu hili swali kwa uzito, isipokuwa nataka kujua mtazamo wako.
Mm. Mm.
Mara nyingi ukiangalia katika familia nyingi hasa za Afrika, hili ni swala ambalo limesumbua hata nyumba za wachungaji. Mtu ni pasta, lakini hii changamoto imemchapa, imemkunja mpaka akaachana na huduma, akatoka tu akaresign, akakaa kando.
Mm.
Kuna notion katika jamii za Afrika ya kwamba watoto wasichana ni watoto wa baba na watoto wavulana ni watoto wa mama.
Mm. Mm.
Unaona kitu kama hilo?
Mm.
So unapata ya kwamba huyu mtoto akisaidika katika maisha, huyu mtoto kijana amesaidika, wacha tuseme ni mtoto wa mama sasa, amesaidika katika maisha, ameimarika, Mungu amemsaidia, kama ni fedha ako nazo, ako na uwezo wa kufanya mambo mawili matatu kwa neema ya Mungu na fedha ambazo ako nazo.
Mm. Mm. Mm.
Auhisi ya kwamba watoto wanaweza taka kurudisha mama yao nyumbani kwao?
Haswa kulingana na mila na desturi ya Mwafrika,
Mm.
vile alipo niliishi na yeye na akaenda kwenye alienda, tukifuata mila ya Mwafrika, wale watoto ambao alizaa kule ni watoto wangu wote, ni watoto wangu, mimi ndio nilikuwa kwanza.
Mm. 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 Naam. Naam. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa ndoa ya kwanza.
Kwa hivyo hawa watoto ni wangu, mimi na shida nao, sina shaka nao, ijapokuwa tu watoto tunahitaji kuwa counseled, wajue kwamba uamuzi wetu uko hivi.
Mm. Naam, nashukuru. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo sina shaka na mtoto yote, niko tayari, watoto wakiwa tayari tutakaa nao pamoja
Mm. Mm. Napenda vile umesema kwamba unataka kuwapokea.
wote.
Shida inakuanga wakati ambapo unasema wako ni wako, wangu ni wangu, na saa zingine wangu ni wako pia kwa sababu mimi nimekuoa. Hapo ndio changamoto huwa inatokea. Napenda vile mama amesema ya kwamba kunahitajika a counselor, especially mtu wa Mungu ambaye ni mtu wa Mungu amesaidia, sio tu professional counselor, lakini mtu amesaidiwa pia katika vitu vya Mungu, kwa sababu anahitaji wasaidiwe katika masuala ya kiroho, because pia usipochunga kile ambacho kilifanyika katika maisha yenu kinaweza jirepeat katika huo uzao.
Sorry. Yeah, correct.
Alafu wasaidiwe. Tunajua sasa hawatakuja tuwapeleke shuleni.
Mm.
Hautahitaji sasa wengine kuwanunulia shamba kwa sababu labda hata hizo pesa haziko.
Haziko.
Isipokuwa sasa kama wanaweza jua ya kwamba sasa katika haya maisha kuna changamoto, wako na changamoto zao wao wenyewe, watakumbana na mapito yao wao wenyewe.
Mm. Mm.
Mimi ningelaumu baba kwa sababu hakunifikisha hapa ama hakuninunulia hii, hakunifanya hii, lakini wakati nimeoa mimi mwenyewe binafsi, wakati sasa niko na nyumba yangu, niko na majukumu yangu, ndio wakati nimekuja kurejea nikasema, mama, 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 kumbe my father was going through a moment. Ni vile hangefanya mambo gani?
Understand.
Angesema. Kwa mfano mimi ni mchungaji, nimekuwa na amani sana nikialikwa katika makanisa, nikihubiri, nikizunguka huko, nikienda napewa sadaka kubwa na kuja nayo. Lakini wakati Mungu ameniita into church planting, ndio nimekuja nikarealize, oh, kumbe katika hii sako ya uchungaji hii kuna uadui mkubwa sana, na si uadui ambao ni shetani, ni uadui wa wachungaji wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe, na watu ambao wanakula wachungaji ni wachungaji wenzao.
Wenyewe. Mm. Wenzao.
So ni vizuri watoto wasaidike, naamini watoto pia wanapotazama hii ni vizuri waone kwamba ni vizuri watoto msaidike, mpate kujua kwamba hii ni destiny. Hili ni swala la nini? La destiny. Na unakosa kuelewa kwa saizi kwa sababu labda ungali mtoto, lakini wakati utapoingia katika masuala yako ya maisha yako mwenyewe, kukumbana na hali zako, kukumbana na changamoto zako na mapito yako, na upate ya kwamba hauna hata mtu ambao unaweza egemea kichwa chako katika bega lake useme, come on somebody, I can't carry this alone, I need your help. That is when you will know, oh, ni vile tu hawangefungua midomo kufanya namna gani kuwaambia, lakini kwa vile ni destiny yao, tafadhali tuhusike pamoja pia kuhakikisha ya kwamba tunaponya mioyo yao katika uzee wao, tuwalete pamoja, tuungane pamoja. Sisi kwetu tumekuwa na swala kama hilo pia. Nimelelewa na mama wa kambo ambaye alikufa, nililia kana kwamba ni mama yangu.
Huyo ndo mama alikuwa ananitoa, wanahitaji niende hizi wadudu za miguu, funza. Alikuwa ananitoa funza katika miguu hivyo. Alikuwa anapigwa na baba usiku. Ni mama wa kambo. Baba anakuja amelewa, anapiga yeye, mama analala kwa miwa, ametupiwa manguo nje, lakini asubuhi anakuja, kuliko achukue hizo nguo aende nazo kwao, anachukua anarudisha wapi? Kwa nyumba. Anauza pombe ya busaa ndio tusome, tulipiwe karo ya shule. Tunapofukuzwa shule anakimbia kwenda kudai mapesa zake za nini? Za pombe kwa walevi, zikuje tupeleke wapi? Shuleni. Huyo mama alikuwa baraka katika maisha yangu, na nyumba yao imebarikiwa kwa sababu ya hilo. Kwa hivyo ondoa hicho kitu kambo. Baba ni baba, mama ni mama. Vile tu ambavyo Mungu anaweza tumia mtu ambaye si wa ukoo wako, wa damu yako kukusaidia, hivyo ndivyo Mungu atatumia hata hawa wazazi wako. Wanaweza kosa pesa, lakini wana neno la mdomo la kunena katika ndoa yako, katika kazi ya mikono yako na vitu vingine vile vile. So nashukuru Mungu sana kwa wakati ambao tumekuwa kwa pamoja, isipokuwa labda kabla tumalize, naomba niulize swali la mwisho ambalo sasa, je, kwa wakati huu, kwa vile ambavyo mmerejeleana, hamjarejeleana kwa sababu mmekosana, no, no, lakini sasa mmepatana. Sasa zile vizuizi basi zilikuwa zinawatenganisha haziko tena. Sasa mmepata kupatana, mnaishi pamoja, mko katika nyumba moja, mmeoana kisheria, kiserikali na Kikristo pia, mko pamoja. Swali ambalo nataka kuuliza kwamba experience yako sasa na wakati huu mkiwa mmoja kwa mwingine iko namna gani?
Ni kama tumeoana jana.
Naam.
Ya, sijaona tofauti kubwa.
Naam.
Jinsi tulivyoanza ndio tumeanzia. Maana tuliachia tu, we have picked from there.
No, ni kuendelea.
Tunaendelea, tunaendeleza maisha yaendelee.
My good God. Wewe huoni mtu anaweza kuja kuchukua msichana?
Hawezi.
Naam.
Hawezi.
Nashukuru sana.
Hawezi.
Ushauri wako kwa watu walio katika ndoa wakati huu ambao wanakumbana na changamoto kama hizo? Unapata, mimi ni mchungaji na mara nyingi huwa nadili na cases kama hizi. Mtu anakuja katika ofisi yako akitafuta ushauri, unasikia kwamba, unapata kwamba hii shida ilitokana na watu wa nyumba ya kwao. Shida inayokula hii ndoa imetokana na watu wa nyumba ya kwao, kwa kina msichana au kwa kina mvulana. Mtu anaoa msichana anapeleka kwao akae na mama. Msichana mrembo tu anakaa na mama na baba huko, yeye ndo punda, analima, yeye ndo anafanya nini. Haya, sasa mmeleta mother-in-law kwa nyumba tena, ndio anataka kujua vyombo havijaoshwa vizuri, anatafuta tu makosa kosa, vyombo havijaoshwa vizuri, sijui nyumba haijafagiliwa. Na ni nyumba yako, sio hata yake, sio yake haijafagiliwa. Je, kuna changamoto kama hizo katika nyumba za watu walio katika ndoa? Naomba tafadhali ushauri wale watu walio katika ndoa na pia ushauri wale watu walio katika mahusiano wanaoendelea kungoja kuingia katika ndoa. Naam.
Haswa mimi ningependa kushauri wazee, vijana ambao wale wako katika ndoa kwamba waweze kuwa wavumiliane.
Sikia kama. Naam.
Wasipovumiliana ni shida. Unaona kwamba licha ya kutengana kwa muda wa miaka 38, tumerudiana jinsi tulivyokuwa na tunaishi maisha kama ile ya mwanzo.
Naam. Naam.
Sijaona tofauti yoyote.
Naam.
Mimi nilikuwa nampenda mke wangu na tumerudiana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri watu kuwa na uvumilivu, watu waweze kuvumiliana katika maisha.
Naam.
Shida yako iwe yangu, shida yako iwe yako.
Naam.
Ndio maisha yanaweza kusonga mbele. Lakini maisha hii unaona kama saa hizi watu nakaa tu siku 2, siku 3, watu wafunga harusi, unasikia after 3 weeks, 7 weeks watu wameachana.
Naam.
Hii si mzuri. Si mzuri.
Uchungu sana.
Watu waweze kujua, waweze kuvumiliana katika ndoa.
Naam.
Maisha ni kuvumiliana.
Naam.
Ni lazima watu wavumiliane.
Asante sana.
Ndio.
Mungu akubariki.
Naam.
Ma'am, ushauri wako kwa wanandoa sawia na jinsi ambavyo mzee amekuwa akieleza, na haswa sana kwa hizi ndoa zinazokulwa na wazazi, tafadhali tueleze na ushauri wazazi hapo katika hii televisheni kwamba nafasi yako kama mzazi katika ndoa ya mtoto wako ni ipi?
Asante sana. Swali zuri. Nashukuru sana.
Naam.
Ningependa kuwashauri wazazi ya kwamba watoto wakipendana waache, waombee kwa lolote watakalopitia, liwe zuri liwe baya, walishapendana.
Naam. Naam. Naam.
Na mahali kuna upendo, ina maana Mungu ndiye ameingia katikati.
Naam.
Kwa hivyo kinachounganishwa na Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Naam. Naam.
Wazazi wapende kusaidia watoto kuvumilia maisha walioyapata.
Naam.
Na maisha ya uhaba ama Kukosa sio kupenda kwa mwanadamu.
Mm. Naam.
Mzazi, waombee watoto, kama una uwezo wasaidie waweze kuinuka ili waweze ku catch up maisha yao.
Mm. Naam. Naam.
Waombee ili waweze kubarikiwa.
Naam.
Usiwe na lawama kwamba ameenda mahali gani hapa, kwa sababu hiyo ni kumfanya mtoto atangatange bila kuwa na msimamo katika maisha yake, which Biblia inatukataza, hatustahili kuishi maisha ya hali hivyo.
Mhm. Mhm. Naam. Kuwachokoza, kuwakorofisha watoto.
Tusiwachokoze watoto, waache wakae katika upendo na kuwapa neno la Mungu ili kwamba wajue maisha sio hivyo kila siku, lazima yatabadilika.
Naam. Mm. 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 Mm.
Na wale ambao wanataka kuoana wajue kwenye maisha kuna vitu vya kuvumilia, na sio kwamba wanaoishi mpaka wanakufa wakiwa pamoja eti walikuwa na mazuri.
Mm. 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 Naam.
Lazima kuna mambo ambayo wameyapitia, wakikueleza hata wewe huwezi ukangoja.
Very true.
Ya, kwa hivyo wanaooana pia waangalie kwamba hakutakuwa tu barabara iliyonyooka.
Mm. Naam.
Ya, na kwa wale ambao bado wachanga,
Mm.
wazazi wajaribu kuwafundisha tangu utoto kujua ya kwamba kuna ndoa, na kama kuna ndoa utaingia na kutakuwa mambo kama haya na haya na haya.
Mm. Naam. Mm.
Mifano hii tunayoitoa hapa ni mifano mizuri kwa wazazi, kwa wanandoa na kwa watoto ambao hawajaolewa, na kwa kanisa pia ambalo ndio mlezi wa mioyo yetu.
Mm. Kwa kanisa. Mm. Mm.
Tuzidi kuona ya kwamba kanisa lizidi kupatia youth, hawa vijana wetu wapate mafunzo ya kujua ya kwamba ndoa sio mchezo.
Mm. Mm. Naam, naam.
Ndoa ni kitu cha kushika kwa moyo na kwa nguvu, ya wasije wakapotea.
Naam. Nashukuru sana.
Ndiyo.
Asante sana. Mungu awabariki.
Amen.
Na mtazamaji, sawa na jinsi ambavyo umekuwa ukisikiza katika kipindi hiki ulivyotangamana nasi tangia hapo awali, ni kwamba kwa hakika ni shuhuda ya kipekee ama ni ushuhuda wa kipekee ambao nafikiria na naamini kufikia umbali ambao tumefika katika mahojiano haya, ni ushuhuda ambao umeimarisha maisha yako, umekufundisha masuala mengi sana, likiwemo kusamehe, likiwemo kuelewa, likiwemo kuvumilia na mambo mengine mengi kama hayo. Kwa hivyo kama unajipata katika hali kama hiyo, tafadhali jua jinsi ambavyo ya kumtanguliza Mungu. Nitasema hivi, swala la ndoa, ndoa ni kitu ambacho kinapigwa vita sana na shetani. Maana najua ndoa isiposimama, familia itasimama. Familia isiposimama, kanisa litasimama. Kanisa nalo lisiposimama, taifa litaanguka. Hivyo basi ujue ya kwamba wewe ndio msingi wa nini? Wa taifa. Jaribu katika vyovyote vile, kwa maneno ya kinywa chako, kwa tabia zako, kwa mielekeo yako, kwa hatua unazochukua, uhakikishe ya kwamba hautaumiza ndoa kwa vyovyote vile. Wazazi tafadhali, na hata pia kanisa. Mara nyingi tunadili na cases nyingi sana ambazo unapata mchungaji pia amehusika sana katika kukula ndoa, kukula mahusiano ya wenyewe. Tafadhali kanisa pia na sisi tusimame katika nafasi yetu kuhakikisha ya kwamba tunaimarisha swala la ndoa. Nashukuru Mungu sana, tumejifunza mambo mengi sana kutokana na nyinyi, na hata pia mimi kuna vile ambavyo nimejifunza. Naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba huyo Mungu ambaye amewaleta pamoja pia atawapa hekima ya kuunganisha sasa hizi familia mbili ambazo ziko kando na kando, na ninaamini ya kwamba Bwana atawatangulia kwa sababu tayari katika ulimwengu wa kiroho ametuma Roho wake apate kunena na mioyo ya watoto wenu, wabondeke na wapate kujua kwamba sasa hawa ni wazazi tulio nao, japokuwa tunajukumikia wale wengine, tunajukumikia wale wengine, but hata pia hawa ni muhimu sana, kwa sababu mdomo wao unahitaji kunena jambo la baraka katika maisha yetu. Asante, hadi wakati mwingine mtazamaji, Bwana akubariki.